Yo, welcome to my YouTube channel, Jairus Robert. Thank you for your continued support. Mazee, support yako kubwa sana ambayo unaweza nifanyia ni kufinya ile subscribe na kuweza kuwatch video zangu. Mazee, hii video, yani channel yangu inahusiana tu na mapenzi. Mambo na ndoa, mambo na relationships, eh? Mambo vile unaweza dumisha relationship yako, chapana kuni. Najua raha ya kuchapana kuni waitambuao ama waitambuayo ni wale watu wawili, yani wale wahusika. Kama mnafanya threesome, basi sijajua, lakini I can only imagine vile inaweza kuwa ina taste, sijajua, lakini najaribu kuimagine. Anapata joto kwa wa kwanza, anakuja anapata joto kwa wa pili, inaweza kuwa iko tamu, inaweza kuwa ni tamu ama vipi? So mazee, unajua kuna hii shida ambayo inatusumbua katika society, ambayo inatusumbua kati ya mwanaume na mwanamke. Unapata msee anakuja anachapa dem shot moja, alafu anakufa kabisa, yani hayuko kabisa. Sasa mwanadada anajaribu yani mwanadada ameachwa na nyege, anajaribu kubembeleza huyo msee aamuke, wapi? Anabembeleza, anabembeleza, anashika kila mahali, hakuna kitu ambayo inatendeka mazee. Bro, nini inaweza kuwa ina happen? Sister, nini inaweza kuwa the problem? Ni nini inaweza sababisha mwanaume, eh? Ni nini inaweza sababisha mwanaume kuchapa shot moja na alale kabisa, yani akuwe ni kama hayuko, ni kama hakuna kitu amefanya, anawacha mwanadada na mwanadada kona nyege ambaye anabaki tu anachemuka. Ndio unapata wanadada wanaanza kupigwa kuni huko nje, eh. Anapigwa kuni kule kwingine, alafu wewe mwanaume anaanza kusikia mbaya, unaanza kukuwa na kinyongo, unaanza kuwa na ile roho ya kutaka kumaliza mtu, sababu ati mtu wako anatandikwa kuni mahali ama anaridhishwa mahali, na wewe mwenyewe bana unamwacha kwenye shida, unamwacha anabaki ako na hamu, anabaki ako na ile nyege ambayo inamsumbua, anabaki kinembe kinawaka tu moto. Anakuja anapata msee ambaye anamtandika kutandika, yani anamlipua kulipua, anamvibratisha na gurumisha kugurumisha. We pale uko tu ati umerelax, una feel, unaona ni kama unamfikisha kileleni. Bro, mwanamke anaridhika kwa ajili ya wewe. Wewe usipoweza kumridhisha mazee, hawezi fika kileleni mazee. Kuna njia mingi ambayo unaweza mridhisha nayo demu wako ama bibi yako. Unacheki number one, Kama una feel unaweza chapa msee kuni, unaweza chapa demu kuni ukamfikisha kileleni, basi tumia hiyo kuni mazee, tumia hiyo kuni kuweza kumfikisha kileleni, eh. Na kama unaona kuwa inakulemea pia, kuna njia ingine. Pigisha mtoto romance. Ukishamwaga ile yako ya kwanza na unaona uwezi, mpigishe romance, piga romance. Kuna ile kitu inaitwa finger, kumfinga. Unatumia kidole na mdomo wako pia uko pale kwa ile clit. So unasaki ile clit na hii kidole yako unaingiza nusu, eh? Unacheki hapa kwa hiki kidole hapa hapa hivi unaingiza. Sasa ukifikisha, ukiingiza, ukigusa juu ya pale kwa abdomen ukiwa umeingiza kidole ndani, uta feel something very rough. Not rough but very, yani iko tu kama ka rough rough hivi, kama ka sandpaper, eh, kako smooth ndio kanakaa rough. Hiyo ni G-spot. So unaweka tu, una suck pale clit na unacheza na ile G-spot. Chezesha mtoto, utasikia mtoto anakam. Hivyo ndio vile unaweza ridhisha dem. Na pia kuna njia mob. Unaweza tumia pia ulimi wako kwa kumsuck kule ndani. Unasuck ile nunu ndani vizuri, unampitisha ulimi kwa clit pale ndani huko na ulimi tu. Utacheki mtoto anakam. Mtoto ana feel poa, unaweza mridhisha tu hivyo hivyo tu. Si lazima umuingize kuni, eh? Kama umelemewa na kuni, unaweza mfanya hivyo na anaridhika. Unajua mwanamke wakati anaridhika anakuwa relaxed. Na hata ni kama tu wewe mwanaume wakati umemwaga una feel uko relaxed, lakini sasa ukimwacha katika ata hanging Umemwacha ni kama umemweka kwa hanga pale ana hang. Mazee, utakuwa unamweka kwenye shida. Wanawake wanalalamika, wanawake wanaumia huku nje. Mwanaume anakuja anapepeta tu hewa. Wa wa wa. Ha, ha, ha. Ameshatoka. Bro, wacha hizo. Sasa ni nini inaweza sababisha mwanaume apige shot moja na adozi? Jambo la kwanza, mwanadada ambaye unanisikiza, na we bro kama unanisikiza, jambo la kwanza, my sister, mwanaume akikuchapa shot moja na alale kabisa na hata hataki kusikia story ya kuchapana kuni tena, ukimgusa hataki, amekuwa mkali zaidi, huyo mwanaume anaweza kuwa ni bibi ya mtu. Ninamaanisha nini nikisema hivi? Anaweza kuwa anadinywa kwingine, anaweza kuwa anatandikwa kuni na mtu mwingine, yeye anakusatisfy hapa ama anakudinya hapa kwa nyumba na yeye anadinywa kwingine. Yeye ni bibi ya mtu, anafunguliwa boot kule kwingine. Kwa ufupi, yeye ni homo, ni homosexual. Unacheki, unani understand? Ni nini inaweza kuwa inafanya inamuaffect? Wakati anapigwa kuni kwa boot, wakati anafunguliwa, anatombwa kwa mkundu, kuna zile tissues ambazo zinakuwa zinakatwa pale kwa mkundu. Kuna zile muscles ambazo zinakuwa loose. Kuna zile veins ambazo zinakatwa. So huu mwanaume anakuwa yani inakuwa weak, ile place inakuwa weak. Hata akienda choo haezi enda choo kama mwanaume kawaida, haezi akakata. Akienda choo unasikia tu, yani yeye ni yule wa kuachilia. Akikohoa wa imeruka nje. Huo ni mwanaume tu. Hiyo nini hiyo, yani hiyo ako tu na ile kitu tu sababu ni mkundu ako nayo, lakini it's useless. Ndio posa kuni iweze kusimama vizuri, lazima mkundu ukaze, lazima ile rectum ikaze. Kuni inapata support kutoka kwa rectum. Ile rectum wakati inakaza mzuri, inasimamisha kuni vizuri, lakini bila hiyo support haiwezi ikasimama vizuri. Hata ikisimama itachapa tu ile shot moja na hailale, haiwezi simama tena, yani it's weak. Kuni iko na ile iko sawa, lakini kule nyuma hakuwezi kukakaza. Madhara ya kudungwa ya kupigwa kuni ni mengi sana, ni mengi. Jambo la kwanza ni hiyo nimesema, utakosa breaks. Jambo la pili, the more unatombwa kule kwa mkundu ukimwagiwa sperms, the more anakukata zile tissue, zile ile nini lining na ile tissue yako inakuwa inakatwa katwa, ikikatwa akimwaga kule zile ndani, kuna ile sperms ambazo zinabaki ndani na zinaanza kuoza. Zikioza, zikizidi kuoza inaleta wadudu, na ikishaleta wadudu utakuja wale wadudu, na hakuna daktari wa kutibu mkundu ujue hivyo. Kwa hivyo wale wadudu watakuwa wanakukula polepole, wewe utakuwa unatembea na wadudu kwa mkundu. Jingine ni kwamba itafika wakati utumbo wako utakuwa unatoka nje, yaani mkundu wako itakuwa inatoka nje, inaanza kurudishwa ndani polepole na maji ya warm. Na kuna mtu yani utatafuta sana huyo mtu, itakuwa ina hang chini, ni kama bata imetoka kudinyana, alafu sasa inarudi ndani polepole. Na it's very painful. Itafika wakati utakuwa unafunga pampers. Sidhani kama utataka kufanya kitu kama hiyo. Hata utakuwa unalipwa pesa mingi. Ndio wanaume wengi ambao wanadinywa mkundu wanadinywa sababu ya kutengeneza pesa, si ati sababu they are enjoying. There's nothing they are enjoying there. Wacha kudanganywa. Usidanganywe ati kuna ile safe sexual, yani kuna kudinyana kwa mkundu kuko safe. Hakuna kitu kama hiyo. There's nothing safe like that iko hapo. Jambo la pili ambalo linaweza sababisha mwanaume kukosa kuperform kwa bed ni lack of concentration. Anaweza kuwa ako na stress, anxiety, depression, mambo pale kwa nyumba, wewe mwanamke unaweza kuwa umesababisha. Kila wakati ni papara papara papara, yani ni kumpigia makelele. Huwezi mkaribisha mwanaume kama mtu ambaye ametoka kazini amechoka.
Wewe ako hapo kwa nyumba, amekuja kwa nyumba, umeshamwekelea makesi nini sijui nini, mtu amechoka, haezi tulia. Tena pale kwa bed unataka aperform, hataweza, hataweza. So ladies, tuliza, tuliza. Ukiona mwanaume amekuja kwa nyumba, huwezi jua amepitia katika hali gani kule nje. Mkaribishe kwa nyumba, hata kama hakuna chakula kwa nyumba, mkaribishe kwa nyumba, aoge, atulie, hata ikiwezekana mupambishe na ile mapenzi, weka yeye pale kwa bed, piga shot moja. Akishachapa shot moja, ana relax. Akisha relax, Ukishaona mwanaume amerelax, sasa mwambie baba nani ama baby, iko hivi na hivi. Mwanaume atakusikiza. Lakini wewe sasa mtu amekuja kwa nyumba, umeshaanza kengele nini huku huku, haiwezi make, haiwezi make. Jambo lingine ambalo linaweza sababisha mwanaume kuchapa shot moja na akufe kabisa, inaweza kuwa ni medication problem, medical problem. Medical problem. So inahitaji pia kwenda kuangaliwa, kufanyiwa check up. Unaweza kuwa unamlaumu na labda huyu jamaa ako na kisukari, ako na pressure. Vitu kama hizo zinaweza msababisha, medical issues zinaweza msababisha akakuwa ana underperformance. Lingine ni chakula bana. Wacha kupatia mwanaume pizza, sijui unampea ni chips, sijui mchele. Mwanaume ni mtu anakula chakula ambazo energy giving food so that anaweza akaperform pale kwa bed. Unajua wewe ni mwanamke ambaye umejaza mafuta kwa matako, umejaza mafuta nini, unaweka kazi yako ni kukula tu vitu za kukupea joto. Huyu mwanaume anafaa kule. Unaona cheki wakati anakumwagia ile sperms kule ndani, anakujaza, anakuongeza vitu. Sasa yeye wakati anatoa, anapunguza yake kwa mwili. So unafaa kumpatia chakula ya nguvu bana. Vyakula vya nguvu, sio vyakula tu hafifu hafifu alafu na expect a perform pale kwa bed. Haitaweza, haita make. So my sister, before uanze kulalamika tu ati huyu mwanaume ananigonga shot moja na amelala, ati anachapa tu shot moja amedai, shida inaweza kuwa ni nini? Check yourself first. Angalia pale kwa nyumba una perform haje. Pale kwa nyumba ni nini unafanya? Unaweza kuwa wewe ndio chanzo. Yeah? Inaweza kuwa ni wewe ndio chanzo cha huyu mwanaume ku underperform. Mwanamke pia wejiweke na usafi. Unaweza kuwa uko na nunua ambayo inatoa harufu bana. Unajua mwanaume pia anataka kitu inanukia. Ukiwa mwanamke ambaye unanukia, uko na yani unakaa mwanamke wa kupendeza. Pia mwanaume anacheki, huyu mwanamke wangu ananifanya ninanyegezwa kweli. Kidogo nasikia amekugeuza, kuja hapa. Unanipa raha mama. Natamani tu nikupige kuni. Mwanaume unasikia ameshakugusa, ameanza kukupapasa. Ushakuwa wet mwanaume, kuni iko. Raha iliyoje mwanaume unacheki akishachapa kuni mara shoti ya kwanza unacheki, mwanaume bado kuni imeinuka. Hapo utajua mwanaume kweli anaenjoy kitu ambayo ako nayo. Lakini sasa amekupata mwanamke, harufu nayo vundo nini. Mwanaume kuni haiwezi kusimama, itatandika chini mara hiyo hiyo, boom, imeanguka chini. Sasa unajua underperformance inakuwa caused with a lot of reasons. Kuna sababu mingi sana ya kuleta hiyo underperformance. So before uanze kucomplain mama, check yourself first. Ukishajichunguza, ukishajua hapa niko sawa, mimi shida sina shida. Sasa anza kuangalia mwanaume shida inaweza kuwa iko wapi, sababu zinaweza kuwa hizo ambazo nimeongea. Nawe mwanaume bana, ukijua uko na hizo issues, ni vizuri kukaa na mwanamke umuongee kama nini, mke na mume, ama watu ambao wako kwa relationship. Mwambie, mimi unajua mama, niko hivi, mimi vitu zenye ambazo unanifanyia zinanifanya ninakuwa underperformance, zinanifanya nina underperform. So tafadhali ninaomba tuweze kuimprove kwa this section, tuweze kuimprove hapa. Alafu mambo inakuwa spiced in the bedroom. Unacheki wakati unaingia hivi mama, unasikia mama, anaenjoy game bana. Wewe mwanaume na game inakuwa iko tamu mbaya. Hizo ndo mambo, hayo ndo mambo anaweza sababisha mwanamke kukuwa na underperformance mazee.
So tujiangalie sisi wenyewe. Na mwanaume kama unachapwa kuni, kama wewe mwanaume umeoa na unachapwa kuni mazee, wewe jua una shida kubwa sana, uko na shida kubwa sana. Usikubali kukua bibi ya msee mazee, usikubali kukua bibi ya msee. Wewe mwanaume usikubali kukua bibi ya mwanaume mwenzako zii. Na wewe mwanamke usikubali mwanaume kukudinya mkundu zii, usikubali, usikubali, sababu madhara yake ni mabaya, ni mabaya mno mazee, ni mabaya mno. Don't agree. Ama vipi? Mazee, thank you for watching. Kama hujanipa subscribe yako, weka subscribe hapo. Yeah? Na ufinye hiyo notification bell ndio nikiupload another video. Unapata notification kama bado game iko mbichi, unapata video inaingia ting ting, we unafinya pale, unaanza kuwatch video kando imetoka jikoni saa hiyo hiyo. Alafu unaanza kusikia raha iliyoje mazee. See you in my next video. Love you. Mwah.